Ibada ya kuwaweka wakfu wachungaji kwa ajili ya kulisaidia kanisa kudumu katika maeneo ambayo hayakuwa na huduma iliyofanyika katika kanisa la Gosheni African Inland Tanzania. Akiongoza ibada hiyo, askofu mkuu wa makanisa ya Gosheni African Inland Tanzania, Selemani Kilinga, anatumia wasaa huo kuwaasa wachungaji kutambua wajibu wao katika kuwahudumia waumini ambao kanisa limewapa.
Na sisi wachungaji ambao tunapewa jukumu hili, tuwapende wasiofaa, tuwakaribishe kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa hali yake. Lakini kazi kubwa Yesu amesema, namba moja tuwalishe neno lake, lakini namba mbili tuwalinde, namba tatu tuwachunge.
Aidha, Askofu Kilinga anawaomba wachungaji wateule kuwa na upendo kwa waumini wanaowaongoza, huku Katibu Mkuu Musa Nkondo wa makanisa ya Gosheni akieleza wajibu wa wateule hao kwa jamii.
Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji, ambayo sasa tunapokuweka mikono kuweka wakfu, ujue kuna kazi kubwa hizo tatu mbele zinakuhusu. Najua wachungaji wengine wamekuwa na tabia mbaya, wanafika mahali pa kufukuza washirika kanisani. Kanisa la Mungu, shalom. Shalom. Mimi wanachukia sana mchungaji anayemfukuza mshirika kanisani, awe wa namna yote ile, akija kanisani yuko mahali salama pa matibabu. Najua
Tukio hili la kuwaweka wakifu wachungaji lina maana ya kuwasogezea watu huduma ya kiroho ili wamjue Mungu wa kweli, ili waache maovu ambayo hata serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakemea mambo maovu ikiwemo wizi, rushwa na mambo yasiyostahili.
Baadhi ya wateule waliosimikwa katika ibada hii wanaeleza matarajio yao katika kutekeleza majukumu yao mapya.
Kwa hiyo basi jamii kama jamii inatakiwa imjue Mungu. Inapomjua Mungu inaepukana na vitu vibaya, vitu kama wizi.
Mimi kama kiongozi ambaye nina wajibu wa kuielimisha jamii hasa katika maeneo ambayo niko. Mfano kule niliko ni sehemu moja ambayo wanaishi jamii ya watu wa Kimasai. Mila na desturi zao haziendani, mara nyingi zinakuwa ziko tofauti. Wakati mwingine kuna huo ukatili unaosema ni pamoja na wakati mwingine watoto wa kike hawaruhusiwi kupata elimu iliyo bora, wanakuwa wanafichwa ndani kwa ajili ya kusubiri kuolewa. Kwa hiyo mimi kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu ambaye nimewekwa leo, nimesimikwa rasmi kuwa mchungaji, nina wajibu wa kuhakikisha kabisa ninawaelimisha wazazi juu ya watoto wao ili kuhakikisha wale watoto wanapata elimu, tena elimu iliyo bora, wanakwenda shule.